Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Muda mzuri tunakutana tena kwa ajili ya kuzungumza michezo. Ni muda wa usiku usiku tulivu, Jumapili tulivu sana, na moja ya stori kubwa ni pamoja na Simba ambao wana kibarua dhidi ya JKT Tanzania hiyo kesho Jumatatu katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, Dar es Salaam, na ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, kwa sababu mnyama Simba anahitaji points ili kujiweka sawa. Kumbuka ana pointi 60, anataka pointi 3 aendelee kusogea sogea, na amesaliwa na mechi ambazo ziko za kutosha, lakini hatakiwi kupoteza mchezo wote ili kwenda kutaka ubingwa ambao anauhitaji kwa sasa. Kwa hiyo leo hii Simba ameingia mazoezini, amefanya mazoezi pale Mbweni, na kilichofanyika ni kuhakikisha wanatafuta matokeo kwa udi na uvumba. Mechi ya kwanza Simba na JKT Tanzania, mechi ilimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na bao likifungwa kwa mkwaju wa penati, Shomari Kapombe akiwa amefanyiwa foul dakika za mwisho sana kama unakumbuka, na JKT sasa wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Simba hana shida na JKT Tanzania, amekuwa akipata matokeo zaidi hata katika uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo. Simba amekuwa akipata matokeo, unakumbuka katika nyakati kadhaa Simba anapata ugumu sana, lakini mwisho wa siku amekuwa akipata matokeo. Sasa leo wamefanya mazoezi, lakini kubwa zaidi bana ni taarifa ambazo zimeendelea kwamba leo Simba amezuiliwa kuingia kwenye dressing room, kwa maana changing room imekuwa changamoto kwao, wamenyimwa hiyo nafasi ya kuingia huko kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao. Unajua dressing room ni sehemu ambapo wachezaji wanapaswa kuingia na kubadilisha nguo, kunywa, kupata maji na mambo kama hayo. Lakini
Bosi Ali. Safi kamanda wangu. Mungu mwema. Haya.
Ili Patrick, jinsi mnendeni kwenye makaratasi kanuni za ligi zinavyosema.
Yaani mpira uko very clear. Mpira wala hauna longolongo. Tunaufanya tu. Umeona kama mule? Wamsema dressing room haturuhusi kuingia. At the end of the day kesho tutaingia.
ni sehemu ambapo wachezaji wanapaswa kuingia na kubadilisha nguo, kunywa, kupata maji na mambo kama hayo. Lakini Simba wamezuiwa na video ziko zinatembea mitandaoni kwamba leo Simba amezuiwa kufanya hayo mazoezi. Na mimi namtafuta Masau Bwire Kuliga Masa. Ndugu yangu Masau Kuliga Bwire. Habari baba? Mzee wangu.
Niko barabarani na drive.
Uko barabarani? Oh, gari si inatembea lakini vizuri?
Niko naendesha gari.
Ndio. Masau, lakini si foleni za Dar es Salaam dakika 2 huwezi kuongea.
Yajua wa hilo karibu, nasemaje sasa?
Mimi nataka kuona kuclear kwa sababu kuna vitu vinaandikwa mitandaoni na nikasema haiwezekani. Mimi ni mwadilifu bwana. Mimi sio mtu wa kupeleka peleka vitu mitandaoni. Lazima nikutafute kwa sababu wewe ni mtu mkarimu. Hata ukiwa barabarani unaweza ukazungumza, hata usiku wa manane unaweza ukazungumza. Video inatembea kwamba leo Simba amenyimwa kufanya kuingia kwenye dressing room au changing room ya Meja Jenerali Isamuhyo pale, na wewe ni afisa habari pale. Hizi taarifa zikoje?
Katika moja ya timu zenye weledi ni JKT. Na sijajua utaratibu na kanuni zinasemaje kwamba wanapokuja ya kufanya mazoezi na kuja kwa ajili ya kutumia viunga, kwa ajili ya pichi. Sijawa na hakika katika hilo, lakini nina kwamba hakuna jambo la aina hiyo ambalo linatokea kwenye yetu ambalo liko kwenye utaratibu, alafu tukakataa utaratibu, kitu ambacho hatujawahi kufanya na kitafanyika. Jambo lolote ambalo liko kwenye utaratibu, JKT Tanzania ni watiifu, lazima lifanyike kama ilivyokusudiwa.
Umesema huna uhakika sana huwa inakuwaje, lakini Masau Kuliga Bwire amekimbia, amekimbia Masau Kuliga Bwire, lakini ameeleza, anasema hakuna kitu kama hicho kilichofanyika, lakini video zipo zinatembea na utaona hapo nitakuwekea kuhusiana na hiki ambacho kinatokea kwa sasa, kwa sababu ni taarifa ambayo kusema kweli watu wengi wameiona na imechapishwa mitandaoni, na hata mimi kwenye peji yangu ukienda utaiona. Wakati anazungumza Patrick Rweyemamu, huyu ni manager wa klabu ya Simba Sports Club, anasema kwamba mnachokifanya ni swala la utoto, kwa sababu hata dressing room hii tunapaswa kuitumia leo, lakini kesho pia tutatumia. Sasa kwa nini leo mtunyime wakati kesho tutatumia hiki chumba cha kubadilishia nguo? Kwa nini leo mtunyime? Na dressing room maana yake ni chumba cha kwenda kubadilishia nguo wakati wachezaji wamefika kutoka wakishuka kwenye basi, kabla ya kwenda uwanjani lazima wakabadilishe nguo, halafu ndipo wanaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kufanya warm up au mazoezi na mambo kama hayo. Lakini wakitoka kwenye mazoezi lazima warudi uwanjani kwa ajili ya kwenda kubadilishia nguo, lakini wao wamenyimwa, na utaona hapo video akiwa anazungumza pia Patrick Rweyemamu kwamba amefanyiwa shida kidogo, ameletewa shida kidogo, wakishindwa kufanyaje kuingia kwenye vyumba hivyo vya kubadilishia nguo. Sasa
Bosi Ali. Safi kamanda wangu. Mungu mwema. Haya.
Hii Patrick, jinsi mnendeni kwenye makaratasi kanuni za ligi zinavyosema.
Yaani mpira uko very clear. Mpira wala hauna longolongo. Tunaufanya tu. Umeona kama mule? Wamsema dressing room tu usiku ingia. At the end of the day kesho tutaingia.
Ni hao wanajeshi. Sasa kwa hiyo yote tutaenda kuyaongelea hapo kesho kwenye pre-match. Sasa unajua tukianza huko nitaanza kujieleza shehe wangu we. Yaani tuiache kwanza kama ilivyo. Kwa sababu huo ndio utaratibu wote. Unapoona hizi crisis zote zinatokea ni mazingira ambayo ni hatarishi, ambayo hayana faida kwenye mpira. Ndio maana umeona hata pale nilikuwa nasema in a real sense hayana faida kwenye mpira. Sasa kama hayana faida kwenye mpira, maana yake kuna watu wanatengeneza mazingira ambayo sio rafiki. Kwa hiyo yote tu, kwa sababu tuko ndani ya mchezo, ngoja kesho yote tukiamka asubuhi inshallah mapema pre-match saa 4 tutaenda kuyazungumza yote haya ili ziwe fundisho na tija kwa mbele kwa tunakoenda. Ndio maana nasema utakapotaka kulipeleka hakuna utakapofikia. Kwa hiyo wewe liache tu kama lilivyo.
kuna kitu gani hasa kinatokea kinapelekea haya yote kutokea kwenye ligi yetu? Kipi hasa kinapelekea haya yote kutokea kwenye ligi yetu? Kwa nini wakati huu ambapo tunatamani kuona ligi yetu inapiga hatua, inaenda kwenye ubora, ilikuwa ligi namba 5, namba 3, namba 6, halafu bado kuna mambo ya hovyo yanafanyika kama haya. Sasa wasiwasi wao ni nini hasa JKT Tanzania kutokuwaruhusu Simba kufanya warm up? Hasa ni nini shida? Kwa hapa lazima ujiulize maswali kuona kitu gani ambacho kimetokea na kitu gani ambacho kinafanyika hapo. Kwa hiyo tuweze kusema tu kwamba hiki ambacho kinaendelea naona sio sawa, na pengine wanapaswa kubadilisha utaratibu, kwa sababu hauwezi ukawa timu kubwa kama Simba leo inafanyiwa figisu. Timu kubwa kama Simba inafanyiwa figisu ni kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo kwangu naona sio jambo sahihi kabisa. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mpira wetu, na ni mambo ambayo hayapaswi kufumbiwa macho, kuona kwamba inakuwaje na klabu kama ya Simba kuweza kuzuiwa kufanya mazoezi. Bana, taarifa nyingine ni kwamba Simba mwamuzi wao ambaye atachezesha kesho mechi hiyo dhidi ya JKT Tanzania ni Jafet Smart. Jafet Smart ndio mwamuzi ambaye amepewa hiyo mechi. Mnamkumbuka mwamuzi Jafet Smart? Jafet Smart ni mwamuzi aliyochezesha mechi ya Namungo dhidi ya Simba kama unakumbuka, pale katika uwanja wa Ruangwa pale Lindi, na alizua gumzo Jafet Smart kwa sababu alionyesha kadi nyekundu mchezaji wa beki wa JKT Tanzania, na baadaye penalti tatu akaipatia Simba Sports Club, na akazua gumzo kweli kweli Jafet Smart kwenye ile mechi kwamba mwamuzi alifanya vitu vya tofauti na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi nilikuja kuchambua nikasema alifanya vitu vya halali kabisa, penalti hata 10 kama ni halali, kama mchezaji kapigwa kwenye penalty box, kama kakanyagwa kwenye penalty box, kama kafanywa foul, anapaswa kupata penalty. Lakini leo amepewa nafasi, kesho hiyo atachezesha mechi ya JKT dhidi ya Simba pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo Jafet Smart yule aliyowapatia Simba penalty tatu akawapa kadi nyekundu Namungo, kesho yuko dimbani dhidi ya Simba Sports Club Simba anasema ni ubaya ubwela, mwaka ubaya ubwela, wanataka makombe, wanataka mataji, wanataka wafanye kila liwezekanalo ili waweze kuondoka na ubingwa wenyewe. Kwa hiyo mambo ndio hayo, Javet Smart ndani ya nyumba. E bana, endelea kusubscribe. Mechi ya namna gani hiyo? Ni mechi ngumu sana kwa Simba ambayo wamepumzika siku mbili mara baada ya kucheza mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa na timu zote za jeshi hizi. Kusema kweli ni mechi ngumu sana. Mechi nyingine ya JKT, kwangu mimi JKT ni ndo wana mechi ngumu zaidi, tofauti hata na Yanga, tofauti na Azam FC. Kwa hiyo Simba akifanikiwa kuondoka na ushindi wa pointi 3 kesho pale Meja Jenerali Isamuhyo, namuona Simba pengine akaenda kuchukua ubingwa kwa sababu moja ya timu ya kikwazo ni JKT Tanzania. Timu yenye wachezaji wakongwe kina Edward Songo, kina Dilunga, kina Kichuya na wengine wamekuwa na ubora mkubwa sana, hasa nyuma pia katika eneo la ulinzi. Yuko pale Mwamba Mchimbi, lakini pia yuko Mwamba bwa mdogo aliyofahamu makubwa sana Nangu na wengine wengi. Kwa hiyo najua ni timu bora, timu yenye kocha mzuri sana Ahmad Ali, moja ya kocha bora kweli kweli. Kwa hiyo naona Simba anakutana na game ngumu sana hiyo kesho, lakini kocha anapaswa kupanga full squad, kikosi chake kile kile kikubwa. Kwa maana kesho natamani kuona Juma Kamara, Kapombe Zimbwe, Hamza Chamou Karaboue, lakini natamani kuona Kagoma na Fabrice Ngoma wakicheza pacha hiyo kesho. Lakini juu natamani kumuona Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis na Mpanzu, alafu anamaliza pale juu Steven Desse Mukwala. Yaani kikosi cha ushindani, kikosi cha kutengeneza matokeo, kwa sababu endapo Simba akipata matokeo kipindi cha kwanza goli mbili, baadaye anaweza akaanza kuingiza, akaongeza moja, akapumzisha, akaingiza mbili, akapumzisha. Kwa lengo la nini? Kwa ajili ya kwenda kusubiria mechi inayofuata na KMC. Lakini mara baada ya hapo watakuja kucheza mchezo wa kombe la shirikisho fainali dhidi ya RS Berkane, watasafiri. Kwa hiyo Simba hapaswi kwanza kupata majeruhi. Kumbuka hiyo kesho mechi itakuwa na iko tough sana, kwa sababu JKT ni timu ambayo inatumia sana maguvu, inapiga sana viatu, wako very compact. Kwa hiyo lazima Fadlu Davids awe makini sana kuhakikisha analinda wachezaji, lakini pia mwamuzi naamini Jafet Smart, one of the best referee, najua atakuwa makini sana kila hatua, hatakubali kuona wachezaji wanapigwa sana viatu, hatakubali kuona madhara makubwa yanatokea, sio kwa sababu ni mwamuzi bora sana ambaye anajua kucheza na matukio. Ndio maana alitoa penalti 3 kwenye ile mechi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa karibu sana na matukio. Kwa hiyo naona ni mechi nzuri sana ambayo itakuwa ya ushindani, lakini Simba wanapaswa kuwa makini ili wasitengeneze majeraha au majeruhi kuelekea mechi yao dhidi ya RS Berkane. Na hii ndio mechi ngumu sana ambayo itakuwa na tight marking, high compactness, zote utazishuhudia hapo, lakini physical battle ile ya mchezaji moja moja tutaiona pia, kwa sababu JKT wana timu imara sana. Itawasaidia Simba kuongezea game intensity, lakini pia momentum, kuwapa pia determination kwenye mechi yao dhidi ya RS Berkane, kwa sababu ni mechi ngumu tough ambayo inawapa ladha halisi. Lakini natamani kuona mpira ukachezwa, sitamani kuona vita, natamani kuona mpira ukachezwa zaidi uwanjani kuliko mambo ya nje ya uwanja, kupoteza muda na mambo kama hayo kama yaliyotokea kwa Mashujaa. Kwa hiyo naamini kama mechi itachezwa vizuri, kama mechi itakuwa ina utulivu, uwanja ule ni mkubwa, naamini Simba anaweza akapata matokeo. Nampa Simba 80%, nampa JKT Tanzania 20% ya kushinda huo mchezo. Kwa nini nampa Simba asilimia kubwa? Ni kwa sababu kwanza anautaka ubingwa, amekuja na kauli mbiu ya ubaya ubwela, anafanya ubaya ubwela. Lakini kingine, aina ya mwamuzi aliyopo ni smart. Smart yuko smart sana, hawezi kubali matukio ya hovyo yafanyike uwanjani. Lazima atakuwa na kadi nyingi sana mfukoni, lazima atakuwa na umakini mkubwa wa kusimamia. Kama mechi itachezwa kwa usawa na kwa haki, Simba anashinda hiyo mechi bila tabu yoyote. Tena hawapaswi kusubiria dakika 70 80 bila kupata goli. Simba anapaswa kuimaliza mechi dakika 45 za kwanza, funga goli moja, goli mbili, alafu kipindi cha pili una relax kama kawaida. Haiwezekani wanasubiria hadi kipenga cha mwisho dakika za kuweza 10 15 ndio wanaanza kutafuta goli la penalti na mambo kama hayo. Wanapaswa ku kill game mapema, na naamini kwa quality Simba walionayo, wachezaji wao walionao, waliopumzika kina Jean Charles Ahoua, kina Fabrice Ngoma, wataenda kuongeza kitu kingine kikubwa na mechi itakuwa tamu sana. One of the best game, na hiyo kesho nitakuwepo uwanjani kwa kukupa updates kwa kile ambacho kinaendelea. Updates zote utazipata kutokea katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Endelea kusubscribe hapo, gusa alama kengele tuweze kusafiri kwa pamoja. Ukisha subscribe niambie hapo chini umesubscribe ili safari yetu iwe poa.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.